Mkurugenzi wa Mfuko wa Maendeleo ya Karafuu Zanzibar, ndugu Ali Suleiman Musa, amesema kwa msimu wa mwaka 2015-2016 ambao wamekamilisha taratibu na kupatiwa fidia ni watu 44, ambapo kwa Pemba ni 37 na Unguja ni 7. Amesema hatua hiyo ni katika jumla ya juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuwajali wakulima wa zao la karafuu pamoja na kulithamini zao hilo.
Huu upande wa Pemba ni watu 37 ambao wote kwa jumla watu 37 malipo 42 milioni 350,000. Na haya malipo yamegawika kwa sehemu tatu. Kuna marehemu au waliofariki wana kiwango chao maalum, na kuna kiwango cha chini na cha kati, inategemeana na maumivu ya mtu. Kiwango cha chini kilikuwa ni 350,000, cha kati kuanzia laki nne na milioni 4 laki tano kuja chini, na kwa waliofariki ilikuwa ni milioni 5.
Naye mwenyekiti wa bodi wa Shirika la Taifa la Biashara la ZSTC ndugu Maalim Kasim Suleiman amesikitishwa kuona wengi walioripotiwa katika ajali hizo ni watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 na kutoa onyo kwa wazazi kuacha kuwatumia na kuajiri watoto katika kazi hizo za hatari, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria za nchi.
Suala la watoto wadogo katika Umoja wa Mataifa ni marufuku kimataifa watoto wadogo kufanyisha kazi ngumu, ikiwemo hii ya uchumaji wa karafuu. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia makubaliano hayo ya kimataifa kwamba watoto wadogo wasifanyishwe kazi, na watoto wadogo tunaokusudia hapa ni wale kuanzia miaka 5 mpaka miaka 18. Miongoni mwa vipengele vyake katika sheria hii ni kuwajali watu wazima, lakini nikisema watu wazima sio vizee, watu wazima wanao nguvu zao, wanaojishughulisha katika kuokoa zao la karafuu ambayo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Hao wanaopata na ajali, taifa limekubali kwamba na wao serikali iwaone, na kupitia shirika la ZSTC ndio moja leo limekutana hapa kuifanya kazi hiyo. Sasa tungeomba sana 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 wazee wenzangu, watoto kama hawa, mtandao leo mikubwa sana, inapigwa picha, inaonekana huyu kaja kuchukua posho, kaja kuchukua pesa za fidia za uchumaji wa karafuu. Tunalaibisha taifa letu. Itaonekana Tanzania ni makatili, inafanyisha kazi watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18. Hilo hatutolivumilia tena kipindi kinachokuja.
Jumla ya watu 113 wameanguka mikarafuu na kuumia na watu watatu wamepoteza maisha. Kati ya hao 103 ni kutoka Pemba na 10 Unguja katika msimu uliopita wa mwaka 2015-2016. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Nasra Khatibu wa ZBC.